Ya, nijaribu tu kuongea na wewe kidogo wakati niko kama kawaida barabarani hivi. Mwenyezi Mungu anasema kwamba wana macho lakini hawaoni. Alafu anasema wana masikio lakini hawasikii. Macho wanayo, masikio wanayo, lakini macho yale ni kama yamekuwa vipofu na masikio yamekuwa kiziwi. Wanaona hawaoni, wanasikia hawasikii. Nchi yetu ukiichunguza hivi, ukai x-ray vizuri na ukai x-ray polepole, unagundua kuna makundi mawili katika wafanyakazi, au niseme katika waajiriwa. Kuna kundi la kwanza naliita first class, alafu jingine ni third class. Third class mawili, first class na third class. Sasa unaweza usiyaone hivyo, ukiangalia hivi unaona tu yani yako sawa sawa. No, no, yako tofauti. Yako tofauti kiutendaji. Yaani ukiangalia makundi na ukaangalia matokeo yake unakuta kwamba ni vitu viwili tofauti. Kundi la kwanza ambao ni first class hawalipi kodi. Umesikia? Unisikie. Kundi la pili ambao ni third class wao wanalipwa kodi. Sasa niseme si tu kwamba eti ni wafanyakazi, lakini ni raia, tuseme raia wetu wa Tanzania. Ni kama kuna makundi hayo, makundi mawili ya first class na third class. Moja linalipa kodi, lingine halilipi, au la kwanza halilipi, la pili, lile third class lile, kundi la pili hilo ambao ni third class wanalipa kodi. Tujioji maswali, hivi kuna uhalali gani kwa wabunge kuto kulipa kodi? Yaani kwa nini hawalipi kodi? Nini ambacho wanafanya cha maana sana kiasi kwamba mishahara yao haikatwi kodi? Ni nini hasa? Nakuuliza swali hapo. Si tunaulizana? Si tunaulizana kwa hoja, hatugombani, tunaulizana. Ni nini hasa ambacho wanafanya hawa wabunge kiasi kwamba sasa wao hawalipi kodi? Ni kwa sababu gani hasa hawa wabunge wao malipo yao ni faster faster? Faster faster malipo yao ni kwa sababu wao ni first class citizens. Ndio maana yake. Yaani iko hivi, unaweza ukayajua mambo kwa njia nyingi. Unaweza ukajua mambo kwa njia nyingi, na moja ya njia ni kwa hiyo, ni kwa hayo matendo. Matendo, actions zina prove uhalisia wa kile ambacho unakizungumza, kwamba hawa ni first class na kwa sababu hiyo vitu vyao ni faster faster, malipo yao ni faster na yako juu. Hautakuja kusikia hata siku moja wabunge wamekaa wakaidhinisha kwenye bajeti ya, kwa mfano bajeti ya Wizara ya Afya, ya kwamba kuanzia sasa madaktari wanapokaa vikao vyao kuzungumzia afya ya Mtanzania, kwenye vile vikao vyao vya kuzungumzia afya, wao wanaondoka na posho ya 200,000 kwa siku. Hakuna kitu kama hicho. No, they'll never do that. Kwa sababu gani? Madaktari sio first class, ni third class huko. Third class. Ndio maana yake. Practically speaking, ndio maana yake. Mnisikilize na tuende kwa hoja. Kwa hiyo sasa hamlipi kodi, yani mnachukua hela ya watu ya Watanzania, unaelewa, alafu mnajilipa nyie, alafu nyie mkishajilipa hamlipi kodi na mnajiita wazalendo. Yani wazalendo wapenda nchi. Unajua kupenda nchi sio kuvaa tai ya bendera au kuvaa magwanda ya CCM au kuvaa magwanda ya Chadema, Kafu au chama chochote kile. Kupenda nchi kunadhihirika kwa action kule kwa Mwenyezi Mungu, kule kwa Mwenyezi Mungu.
Wakamwambia Yesu, unamwona huyu mtu bwana? Bwana, huyu mtu bwana analipenda taifa lake na ametujengea sinagogi. Yaani upendo wake ukadhihirika kwa action yake. Wewe unapenda nchi kwa vipi sasa? Unasemaje unapenda nchi wakati kodi ulipi? Kodi ulipi? Umekuwa mwanajeshi wewe? Wanajeshi tunaelewa kwa sababu wanajeshi wale wamesacrifice life. Wanajeshi wale hawatakiwi kulipa kodi. Kule Marekani kule kuna makundi mawili ya watu. Marekani kuna makundi mawili ya watu, kuna wanajeshi na walipa kodi. Yaani kama wewe sio mwanajeshi basi unalipa kodi. Ndio maana yake, mnisikilize. Na mwanajeshi alipe kodi ya nini sasa? Ameshatoa sacrifice yani uhai wake. Amesema jamani, uhai wangu mimi huyu, uhai wangu mimi. Ikitokea la kutokea, kuna watu mtu anaita mchezo katika kugusa nchi yetu. Sisi tuko tayari kufa kwa sababu ya nchi. Tuko tayari kufa kwa sababu yenu nyie. Nyie mtakaa mnapumzika kule, sisi tunapambana mpaka ikibidi kufa tunakufa. Mwanajeshi hataki kulipa chochote. Wewe mnanisikiliza basi. Sacrifice ambayo mwanajeshi ameitoa ni kubwa sana. Kubwa sana. Mambo nyingi wengine hamwezi nyinyi. Wengine mtabakia kuvaa tu bendera bendera hizo na nini, ndio yani ndio uzalendo wenu. Lakini kuna watu wameweka uzalendo kufa kwa ajili ya nchi. Sasa nyie sasa kwa nini hamlipi kodi? Yaani nyie sasa yani nyie mnajiweka katika level moja na wanajeshi. Yaani vitu vingine hivi bwana. 60 years of independence hatujafika katika point ya kujua kwamba lazima tubadilike. Kwa hiyo first class nyie, kwa hiyo mnachopambana kiukweli si kwamba hata ya mambo ya kodi kodi sometime ni ile nani tu. Yaani kodi nyingi zinakwenda kuliwa na nyie tu. Mnakula nyie tu. Usiondoke hapo, mimi niko barabarani hapo, ngoja tuzungumze sawa sawa. Usiondoke, tulia. Tuambizanage ukweli. Kwa hiyo kodi kodi nyingi hizi zinakuja tu kwa sababu sikia kuna kajoto hapa. Kodi kodi nyingi zinakuja kwa sababu yani tukusanye hela ili sasa nyinyi mgawane pension, yani mpensionike. Yani mnataka kupensionika vizuri. Sio kwamba eti mna usongo, mna uchungu na maendeleo ya nchi. Mngekuwa na uchungu na maendeleo ya nchi, mngeshapeleka mswada wa dharura kwamba ikibidi sasa bunge livunjwe, alafu tubaki na wabunge wachache katika nchi. Maana mna faida gani humo bungeni? Mna faida gani? Na mna faida gani bungeni? Mko karibu 400. Wabunge 400, mnafanya nini ndani? Na hapo unaweza ukashangaa bado kuna kampeni zingine za kuongeza majimbo. Mnaongeza majimbo ya nini? Nchi maskini haina hela. Mtaongeza na majimbo. Alafu sasa mnapeana pension ambazo hamzilipii. Mishahara mikubwa, alafu mapension makubwa, alafu hamlipi kodi. Alafu mnajifanya wazalendo. Wazalendo, wazalendo. Eti kwa sababu mnavaaga zile bendera za rangi rangi na mnavaa yani bendera, yani mnavaa yale magwanda yenu yale, mnavaa magwanda. Si ya chama, si jeje. Uzalendo wa katika nchi unathibitika kwa action. You prove your patriotism by your action. Na moja ya action, you pay taxes. Unanielewa eh? Tutaelewana polepole. Kwa hiyo kodi zinatafutwa ili mle, yani mnaposa, mfano ukihamishwa kutoka mkoa fulani, mfano ni RC, ili unapata lile lifungu lile, unakatiwa lifungu likubwa la kuhama, mnapewa na hela za mavazi, mnapewa na kila kitu, alafu ukienda kwenye mkoa unasema ile nyumba bado inabidi ipakwe rangi, itengenezwe. Kwa hiyo unafikia kwenye hoteli, unakaa kule. Kuna mkuu wa mkoa kule mmoja Mwanza alikaaga hoteli msimu mwaka si miaka mingapi sio. Eti anasema ile nyumba haina kiwango changu. Mambo ya ajabu sana katika hii nchi. Mawazo ya kimaskini, poverty mentality. Tulia pale usiondoke. Kwa hiyo sisi tunakusanya kodi ili nyie sasa mzisambaratishe. Yaani mnataka kuzisambaratisha. Mnazigawana ma RC kule, ma DC, Mnaongeza na mikoa. Ukishaongeza mkoa manake pawe na regional commissioner, patakuwa na madistrict commissioner, watahitaji magari, watahitaji nyumba, watahitaji sasa na mishahara, baadaye pension. Yani nchi maskini badala ya kubana matumizi inaongeza matumizi na baadaye inatafuta kusaidiwa na nchi zingine, na ikiona nchi zingine hazisaidii then inabidi kuwabana Watanzania walipe kodi, yani kuwabana, yani mwisho wake mtaanza kuuza na damu. Bunge lile la watu 400 wale halitakikani kuwa vile. Tunahitaji wabunge wachache tu. Nafikiri ile ya Warioba, nafikiri ile rasimu ya Warioba anasema wabunge kama 75. Kama hata 50 wanatosha. 50 wanatosha. Nimefundisha kule nyuma nikasema nchi inabidi iwe na program, pawe na program. Ile teaching yangu inasema wavu wa kunasa mawazo. Unatafuta mawazo ya watu. Unasikia? Unahitaji mawazo tu. Unahitaji watu wengi kuwabandika kwenye kuwalipa. 400 wanafanya kitu gani? Na uza hao watu 400, 400 kwaya, wabunge 400. Sijui madc wangapi, nchi ina zaidi ya madc 120 na kitu. Unakwenda kwa mikoa sijui wako sijui 30 na ngapi. Unakwenda sijui, yani kuna vurugu za kila aina katika nchi ambayo maskini. Mimi nakwambia nchi yetu maskini sana. Nchi maskini. Nilikuwa naangalia huko Marekani, mtu wa kima cha chini Marekani. Wewe fikiria mtu wa kima cha chini Marekani akifanya kazi wiki mbili anamlipa Mtanzania wa kima cha chini mwaka mzima. Si kama mnanielewa nyie. Yaani kafanya kazi wiki mbili. Tena wengine wanafanya kazi wiki moja tu.
Approaching a railroad crossing.
Anamlipa Mtanzania aliyefanya kazi mwaka mzima. Alafu yeye asiyekuwa na hela ndio sasa anatafutiwa kodi za kila aina. Na wanakuja watu wanajifanya wamesoma uchumi. Mmesoma uchumi gani? Miaka 60 ya nchi bado hamjajua aina ya uchumi inayofaa katika nchi ya Tanzania. Bado mna try trials and errors. You are trying and keep on trying and erring and erring and erring. Lini mtafika point ambapo mtajua kwamba aina hii ya uchumi ndio ambayo Tanzania inahitaji? Miaka 60 hamjajua, na leo hii Tanzania ina wasomi wengi kuliko wakati mwingine wowote, lakini bado hamjajua chochote cha kufanya katika uchumi wa nchi yetu. And you call yourself eti me a PhD. Pull heaven down. Permanent head damage. Mnaudhi. Lini mtakuja kujua kwamba hiki ndicho kinatakiwa kifanyike Tanzania ili nchi yetu istawi? Miaka 60 hamjajua. You are trying and erring, trying and erring. Yani trials and errors ni zipo za maisha yote, mnaendelea nazo mpaka leo. Hakujaga rais yule wa nchi hapo karibu hapo kipindi kile cha Kikwete akamwambia, bwana, nipe mimi hii bandari yako, mimi nitakulipa hela zako na mimi nitapata za kwangu. Maana yake ni kwamba ana njia sahihi ya kutumia bandari kuliko sisi. Tukabakia kuchekacheka. Mtu anakuambia nipe bandari, nitakulipa hela yako na mimi nitabaki na ya kwangu. Maana yake ana njia sahihi kuliko unayoitumia. Ndio maana yake. Ungekuwa na akili sawa sawa ungemfuata kumkumbane, unafanyaje hapa? Akawa consultant wako, akakupa advice. Mambo ya ajabu sana. Kwa hiyo mnakusanya kodi kwa nguvu sana kwa maendeleo ya hivi. Mnatumiaga, mje mtuambie vizuri, mnatumia shilingi ngapi kulipana nyie kwa nyie? Mnatumia shilingi ngapi? Alafu tuone kweli hizi hela ambazo tuna za kodi kweli ni za maendeleo ya barabara au maendeleo mengine. Msinikasirikie, nakusaidia kuwaza. Usinikasirikie, nakusaidia jinsi ya kufanya nini, jinsi ya kuwaza, uweze kuwaza vizuri katika hii dunia ili uweze kupata matokeo yaliyo sahihi, upate matokeo mazuri na nchi yetu iweze kustawi na kusonga mbele ili tupate matokeo tunayohitaji. Nazungumza haya kwa ajili ya kizazi cha sasa na kizazi kile ambacho kitakuja.
Kuna wengine kwa sasa hivi hamwezi mkanielewa kwa sababu uwezo wenu wa kufikiria uko duni, lakini naamini kuna watu watakuja wakinisikiliza watasema naam, palikuwepo na mzee Fumbua Macho, lakini hawakumsikiliza. Ifike wakati tujitathmini, tujitafakari wenyewe. Je, tunachofanya ndio chenyewe? Kwa nini tuumize watu walio hoi? Tanzania wa leo hata ukiwaangalia hivi wana hali ngumu sana, wana hali ya umaskini, wana hali ya kudhoofu, ya kuchoka kuliko pengine wakati wowote. Nimekuwepo muda mrefu katika nchi, nawafahamu Watanzania wa miaka ile ya nyuma, ninawafahamu hao Watanzania walikuwa na uwezo fulani ambao bahati mbaya sasa hivi ni kama hawana ule uwezo. Ukiangalia hata wanavyovaa, ukiangalia wanavyovaa utagundua kitu fulani, lakini huwezi ukazungumza sana sababu ukiongea unaonekana kama vile mchochezi, lakini ni ukweli. Nasema tena, napoondoka tujihoji maswali, hoji maswali. Je, tuna sababu ya kuwa na hao wote katika nafasi hizo, viongozi hao wote hao ma first class ambao wao payment zao ni faster faster. Ukiwa third class utafuatilia mambo yako hazina mpaka unakufa hujapata. Lakini first class, yani ile kikao cha mwisho tu hata kabla hajamaliza ameshafungashiwa hela zake, sababu si ni first class. Kwa hiyo third class tuongeze maombi, yamkini Mwenyezi Mungu atatusikiliza. Lakini inasikitisha na inauma na haifai na haipendezi. Je, kweli kodi zinazokusanywa ni kwa ajili ya maendeleo ya nchi au maendeleo ya watu? Nasema tena, ni halali? Je, ni halali kwa wale first class kutokulipa kodi nchini? Ni halali kwa first class kutokulipa kodi katika nchi yetu? Ni halali? Wao ni akina nani katika nchi kiasi kwamba eti hawalipi kodi? Wamefanya kitu gani? Wamefanya nini cha maana katika nchi kwamba hawalipi kodi? Naondoka hivyo. Wao ni akina nani katika nchi yetu? Yaani sisi tunakusanya kodi, tunakata kodi, tunalipa kodi, pesa ikipatikana wao wanazila tu. Unaelewa bwana? Wanakula kodi, hawalipi kodi. Wao ni akina nani? Agaya.